Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza hii ni breaking news kabisa.
Kabisa.
Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara Chitoholi ndani ndani kule ameweza kuzungumzia kuhusiana na mimba, ujauzito wa Aunty Ezekiel.
Ameongea bana.
Ameongea.
Ametoa neno na yeye. Sasa kumbe mimba ni gumzo. Unajua Kusah alikuwa Wasafi anafanywa ile the switch ambayo inakuwa na kina Lil Ommy nani walimpigia simu na wakamuuliza, akasema kwamba mimi mwenyewe maneno ya kwamba Aunty Ezekiel ana mimba yangu nasikia, lakini ukweli ni kwamba mimi sina mimba na yule ni rafiki yangu, au kwa sababu tu anakuwa ananisupport muziki wangu anafanyia, yani yule mimi na yeye ni washikaji. Kwa kusema sio wapenzi, na wale leo mimba sio yangu.
si wapenzi,
Unaona, walikuwa na kina Lil Ommy the switch, waweza kumpigia na akafunguka akaongea yale mambo mazito, akakana.
akakana live
Sasa najiuliza,
na hapo kabla ya Harmonize hajaongea hapo,
kabla ya Harmonize. Sasa nikaanza kujiuliza, hivi ina maana hii mimba
ni ya nani?
Au ni ya Roho Mtakatifu? Kwamba kwa maana kama au utakuwa unajua itakuwa ni siri basi, kama sio nani, kama sio
Ila sikiza nikwambie sawa. Mimi natumaini kabisa asilimia 55. Zile 45 zitakazobaki sijui ni za nane, lakini asilimia 55 huenda mimba ikawa ni ya Moze.
Mose Iyobo point. Lakini mimi asilimia 45 zile ile mimba ni ya sponsor ambaye hatumjui ni nani.
Sponsor.
Hatumjui ni nani, lakini ile mimba inawezekana ni ya kwake. Kwa hiyo ile 55 ya Mose Iyobo. Kama sio Mose Iyobo, lakini sasa mambo ni movie. Nini ile movie gani ambayo haishi? Haishi. Telemundo.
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 Telemundo. Telemundo, sijui Telemundo.
Movie laga tuelewe. Bana, kwa ndio hivyo jamaa kama amefunguka na yeye kwake akasema kwamba mimi mwenyewe hizi taarifa naziona mtandaoni kama mnavyoziona nyie, na mimi sijui ni kwa nini wananipachikia mimba ambayo sio yake. Yule auntie ni rafiki yangu, au kwa sababu ananisupport sana muziki wangu, kwa sababu kila kazi.
Sasa huyu jamaa naye kwa nini siku ya sema kwamba usiingilie mapenzi
ya watu? Na unatafuta kiki kwenye mapenzi ya watu.
Usitafute kiki, kwamba usitafute kiki kwenye mapenzi ya watu. Alimwambia Shamsa Ford baada ya Shamsa Ford kumtukana nani?
Kumtukana
Aunty Ezekiel, kwa kumwambia kwamba he, nilizania una akili kumbe mandazi.
Yaani uko empty.
Yaani Kusah ndio baba wa mtoto Kusah.
Nashindwa kulewa naelewa nini, eh? Unasikia nashindwa kulewa lakini nimeelewa ni nini? Sasa hapo nakwambia nashindwa kulewa na kuelewa ni nini?
Anasema kwamba
Yaani hapo kilikuwa unaweza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo msika amekana na yeye pia.
Aunty Ezekiel pia alikana.
Alisema kwamba nani alikwambia hii mimba ni ya Kusah? Unaona? Oh, Mose Iyobo si ni nani?
Nani alikwambia?
Alishatangaza kwamba mimi Mose Iyobo nimeachana naye? Umeona? Alishakuandika tu caption ya kwamba mwanangu.
Nani amekwambia baba wa Kuki, yule mtoto wake wa kwanza kabisa wa Aunty Ezekiel, ana baba tofauti na huyu ambaye yuko tumboni?
Sasa tunabaki dilema ile katikati hapa, huku uende wapi, unabaki katikati pale. Olo ni olo, tunasema kwamba Mungu tu ambariki, azae mtoto ajifungue.
Baba tutamjua tu.
Yaani wenyewe wakwambia tupe tu sisi sura, wataweka wenyewe, hata wanaweza kubandika kwao.
Hata kama amejificha Kongo.
Unajua huyu mtu nisha kumuona kabisa, kwa ni mfanya biashara wa mazao, babake ndio mtoto. Nishakutana naye sehemu soko la Nyamagana Mwanza kule.
Labda babake rubani.
Babake Mtu mkubwa.
Doctor.
Au babake ni fundi mageti, fundi wewe. Hatujui, labda anaweza kaja mtu yeyote tu, babake hata akawa ni fundi magari kama kina Uchebe hivi. Unaona? Acha tuone hii issue itaishia wapi. Kwa Harmonize pia naye ameingilia kati.
Harmonize bwana kaingilia kati. Harmonize anasema kwamba kipindi yupo katika record label WCB Wasafi, alikuwa ni mshikaji wake sana na Mose Iyobo.
Na afu na anti.
Lakini sasa hivi inavyoonekana yeye maana yake amesema tulikuwa.
Sasa ni kwamba mimi nilikuwa kwa sababu Aunt Ezekiel she's like my sister, ni rafiki yangu kitambo sana.
Ambaye anajua ndani na nje.
Anajua, you know me in and out. So unajua siku hizi vizungu sana Harmonize ndugu yetu wa Chitiholi kule. Anajua in and outside.
Oh.
Nilikuwa naye sasa tu mambo mengi, na nilipopata taarifa kwamba ni mjamzito, I feel more good because anaenda kuongeza familia nyingine tena, so I was so proud. Na kwa vile sasa nikawa najiuliza sasa hii mimba itakuwa ni ya Moze ambaye alikuwa ni rafiki yangu au ni nani? Kwa maana yake naye anataka ajue zile story amezisikia kwamba hiyo mimba ni ya Moze au ni ya nani, unaona? Kwa sababu yeye auntie ni rafiki yake na anataka ajue sasa hiyo mimba ni ya Moze ambaye alikuwa rafiki yake. Sasa kwa maana yake urafiki umeshakufa baada ya kujiondoa WCB.
Tuachane na hilo. Anasema kwamba hivi, je, mimba itakuwa ni ya Moze? Maanake hata yeye hajui.
Hata yeye hajui kwamba anawaza.
Hivi anti mimba ni ya nani? Unajua anti nasi tuchangaje.
Mimba ni ya Roho Mtakatifu. Mimba imeshuka.
Sasa kwa nini anti hataki kuanika kwamba ukweli jamani kwamba bwana baba wa huyu mtoto ni huyu?
Lakini mpaka unajua wale mastaa tushagazoea wao kwamba akifikisha miezi mingapi wanasherehekea, utaona wana msima la baby nini inaitwa mara tumbo nini, tumbo shower, kuna baby shower, kuna nini nini na sasa hatujaiona mpaka tunahisi tumbo limeshakuwa kubwa anaenda kujifungua, lakini hatujaona zile party party zile wanazozifanyaga kina watu wa WCB, wakina Mondi wanafanyaga ile mapati yao nini, si unajua
Nali baby shower. Nali Kalima Story anasema W W.
WCB, WCUB pia wanahitaji hiyo. Sasa hatujaona zile amshamsha zile za mastaa au wakina Diamond wanaofanyaga. Kama ingekuwa ya Moze lazima kingekuwa event fulani cha kusherehekea baby shower, si nini nini, baby ogelea nini, lakini mpaka sasa hatujaona. Kama ni Kusa Amina angefanya vile wenda na yeye kwa sababu nini ana jina kubwa au angekausha, lakini Kusa kashasema kwamba ile mimba naye anasikia sikia kama anavyosikia wanavyosikia mtaani.
Lakini wao sio wapenzi.
Wao sio wapenzi, ni marafiki.
Mambo mazito haya.
Ni vigumu sana kuyatatua sana.
Mambo mazito haya. Wolper anasema kwamba sina swali kuhusiana na babu wa mtoto hata kama ni msukuma mkoko, hata kama ni conductor.
Kondakta we leta, lakini ishi kikubwa ni furaha
Manake Wolper pia alikuwa anajua Kusa si mpenzi wake nani?
na adventure na auntie ya.
Na auntie.
Kwa hiyo amesema yeyote atakiwa, as long as una feel happy unakuwa na furaha, wewe tu leta baba, leo jifungue salama, baba atajulikana baadaye. Mimi kuhusiana na mambo ya baba sitaki kujaji sana. Ile kikubwa jifungue salama.
Kikubwa jifungue salama. Sema auntie anazidi kutuchanganya, maboyfriend wake wote sasa hivi wanakataa.
Ya walio wengi.
Kusa anasema hapana. Mozee Obo aliyebaki kutoa uthibitisho huu. Endapo Mozee Obo naye akisema jamani mimba sio yangu, sponsor hapo anahusika.
Yeye bana sina chomwombea kwa sababu tunasema kwamba mnaingilia, anaweza akatuhisi na sisi tunaingilia maisha yake. Tunachomwombea sisi ajifungue tu salama. Masuala ya baba yeye ndo anajua baba mzazi ni nani. So hadi akina Harmonize wana mind. Sijui kwa nini mimi nataka kutake attention sana za watu. Kwa hadi akina Harmonize wanaingilia kati kwamba mimi nilikuwa najiuliza kwa sababu ni rafiki yangu, najiuliza mimba ni ya nani. Unaona, kwa hata watu manake mimba imetake attention sana ya watu, wakina Shamsa, wakina Mondi, wakina Harmonize, watu kama wale. Sasa na sisi tukiendelea kuiongelea sana hatutampa baraka. Mimi ninachomwombea tu ajifungue salama. Masuala ya baba, yeye ndo aliyebeba mimba, anajua kwamba baba ni nani na nani ni nani. Kwa hiyo hao mengine kama atakuja kupigania mtoto akina Kusa, akina Kusa na Moze akija kupigania na sponsor watagawana mtoto, watajua watafanyeje.
Potelea pote.
Kama ni kwenda mahakamani kwamba mtoto ni wa kwangu, ni wa kwangu, ni wa kwangu, DNA zinasoma wote watu watatu, kila mtu atachukua kiungo chake anachojua. Au mtasubiri akue, mtamgawana mbeleni kule.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.